Masikio. Hiyo nakwanga hot cake kwa mapasta kama Benny Hinn.
Mm. Mm.
Because unajua masikio, you guy.
Hawezi prove, eh?
Ni ngumu waga, ni ngumu kuprove. Juu raia waga inakuja tu, unasikia chochote?
Mm.
I do any. Unasikia chochote? And then inaekelewa mkono.
Mm.
And then niko, ah, ni nini hiyo?
Eh.
You guy ya masikio waga funny mbaya.
Igaja, shida ni nini? Ila hivi kala hivi. Alafu ifuge masikio ikibonga shepete.
Ngoma latest.
Sasa ila.
Tioni X-ray.
Eh? Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. So kwa unashindwa kwa nini jo tumebadilisha nguo, ni juu on Saturday as we were shooting the show kulikuwa na breaking news katuambia kuwa Charlene anaweza kuwa akiombewa pale Nyayo Stadium, alafu anaweza kuwa akiombewa juu ya kupata bwana, alafu tukacheki katikati ya sisi watatu nani ni mhuni?
Yeah.
Kuna mhuni mmoja.
Nani eligible?
Yes, mhuni. You guys see eligible. Nini mhuni?
You guy, mbona unatoa eligible jo? Ukitoa eligible unaniharibia market, you guy. Na nilikuwa nishatangaza kwa Charlene. Before Daddy Owen nilikuwa nishasema Charlene jo. Nilikuwa nishasema.
Eh? Eh.
Yeah. So Mr. Rapture ukatuacha Sato night, ukaishia, ukapitia hapo Nyayo, kuliendaje?
Yeah. Yeah, Nyayo teketeke you guy, nilikuwa natupa macho nione kama ndo na Charlene.
Mhm.
Sikuona Charlene you guy, ni watu wa madha tu wa kawaida. Nikasikia wamesema Charlene ataka kesho, kuna maombi special you guys, so kesho ilikuwa Sunday. You guys, so hiyo ndio Sunday ilikuwa ya kupaka ile perfume nilipewa na hiyo raha you guys. Unakumbuka?
Ulipaka gani?
Ukakavaa
Eh, Jajo.
Jajov
Jajo.
Kuna ingine jina yake sijui nimesahau, nilikuwa nimepaka.
Black Hashish.
Shish.
Ndio hiyo Black Ashish you guy. Because nilikuwa nataka aone my black skin you guy.
Ukaishia.
Na shida haziishi.
Nikaishia you guy.
Okay.
Akaletwa hapo hivyo you guy, akaanza kuombewa.
Unaona vile alianguka jo.
Niliona akidunda you guy. Lakini security ilikuwa tight. Nilikuwa hapo.
'Cause hiyo time anadunda huku hukuwa na any thoughts, 'cause mimi nilikuwa, I had my thoughts, you guy.
Nilikuwa na thoughts mingi sana you guy. Nilikuwa anaombewa nini you guy? Mabwana tuko huku.
Mko tayari?
You guy, mimi ndakuwa bwana, sitakuwa mzigo kwake, ndampea mzigo wa dhambi you guy. I receive in the name of the Lord.
In the name of the husband.
Unajua nilikuwa nasikia naambiwa receive.
Eh.
Niko Benny Hinn atakwambiaje receive? Na hana mzigo. You guy, mimi nafaa kumwambia receive. You guy.
What?
Mpaka kuna venye Benny Hinn alisema ati raiyaa ikuje right now you guy.
Jo.
Come her way.
And then wanazuia, unajua huwezi sema ati tukuje and then uweke security.
Come her way. Mpaka unajua
Unaona?
Yeah, mtamkatiaje?
Juu Benny Hinn anasema, oh, mlete sasa, you guys tuko officers, wache niende.
Na Sibutaki alikuwa around. Ruto alikuwa around.
Yeah, I think budaki alikuwa around hiyo time.
Niko sure hata kuna vile alikuwa anaangalia Benny Hinn ati come her way right now.
Security ilikuwa tight you guy.
Kama unajua ni raiyaa, si, ni raiyaa inakam kuvuruga you guy.
'Cause yo kushikwa na kuanguka. Mimi nilifikiria vile alishikwa kaanguka, nikasema pia, yeah, ningekuwa muhuni kama wewe, naanguka hapo, tunaweza kuwa tukianguka kwa kitanda pamoja. Unajua?
Could be falling on me.
Yeah, like, yeah.
Okay.
So, but sasa mlifilaje kuona jo president jo amepiga magoti jo kuombewa? Hiyo si inashtua roho.
You guys, sasa unajua akipiga magoti alikuwa anapatia raiyaa zingine za kawaida psych. Ile kama rais anaweza piga magoti na suti ya white, sasa mimi ni nani nikose kupiga magoti na trouser ya jeans you guy? Raya zinapiga magoti kiraya.
Yeah. Alafu of course, Benny Hinn akaanza zile prayers zake, wacha watu waanze kudunda jo. Lakini kuna raiyaa fulani inaitwa Pastor Ezekiel. You guy, Pastor Ezekiel hakuanguka.
Hakuanguka round one.
Yeah, hakuanguka round 1. Ama pastor wengine walikuwa na script like ikifika kati tuanguke chini. Ingine raiyaa ikudunda jo.
Yeah, unajua saini yake ya kuanguka you guy.
Me.
I think alicheza hesabu zake. Akaona yeye akianguka ameangusha ministry.
Yeah.
Na unajua yeye hutumia gawaba the same place Kasarani. Hii ni raiyaa study pia Ezekiel. Na ni raiyaa ukuja inauzaga ana bottle maji anauza ka holy water, si ndio?
Na akifanya akinyunyizia watu wanadunda.
Mm.
So anakaa kuangushwaje na raya ingine?
Mm.
Yeah, itaonyesha there is a more powerful dude because unajua Ezekiel ubongaga ni kama ye na Mungu they're in direct communication.
Mm.
So hakuna vile kawe na Mungu mko in direct, raia ingine itakuangusha.
Wanatumia na message.
Eh, haiwezi, haiwezi.
Yeah.
Haiwezi.
Wanatumia hizo. Lakini unajua hiyo bado ibit nini jo.
Haiwezi. Mm?
Mlisikia jo ya Pastor Mboro jo.
Mm.
Eko.
Ah, Wasamboro. Waese, oh, ule waese.
Unajua raya ule wa ese.
Eh, namjua hiyo guy.
Pastor Mboro ashaisemaga nini jo?
Eh.
Alipandaga juu heaven.
Eh.
Yeah?
Ati Mboro.
Eh.
Yeah. Hey guys, this is a real dude. Hii hatuongei tu vibaya.
Eh, eh, eh.
Yeah, wewe tu ndio akili yako iko in the gutter.
Akili yako ni
Unaombewaje na Mboro you guy?
Yeah, you guy, akili yako ndio iko in the gutter,
eh.
Yaani unaekelewa Mboro.
you guy.
Eh, eh.
Okay.
So Pastor Mboro kuna time amesema kuna weekend yako kwa church yake.
Eh, eh. Mm.
Alisema jo aliendaga jo heaven.
Mm.
Hapo alienda heaven akaconsult na God.
Mm. Mm. Mm.
Alafu akaambiwa now it's time to go fight the devil.
Mm.
Raeli rudi na belt.
Yeah, heavyweight.
Ilitandika devil na ikapatiwa belt.
Eh.
Ikarudi nayo.
You guy, lakini ese.
World heavyweight.
You guy ese wanachoma kuliko Kenya jo. Alafu raia unajua zilikuwa zimebelieve mpaka zimepiga magoti. Mboro karibu Mboro. Nini?
Lakini sasa try kuimagine.
Shetani aliona Mboro akaepa. You guy.
Try kuimagine.
Ay, ay.
Nisikia ira ya. Try kuimagine sasa vile first lady amekuwa kigo round looking for people to pray for Kenya.
Mm? Mm. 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 Mm.
Akienda pese.
Eh. Yeah.
Alafu watu waanze kujiintroduce in ese.
Eh.
Look, I'm Pastor, and I'm ready to pray for Kenya.
Ampata mfwetu.
Eh.
Yeah, then usikie, I'm Pastor Mboro and I'm ready to pray for Kenya. To make it worse, I'll pray for your daughter. Yeah.
Mboro wangeambia Shalini.
Watu yeah.
Ati Mboro kami.
Oh, hiyo ni mofa.
Sasa tunasema nini?
Mm.
Mboro aombea Mboro Shalini.
Mm. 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 Mm.
Guys, you guys not try to get corporates, Joe.
Ay, eh.
They're corporate lesbians. Alafu una joke ya vitu kama hizi.
Eh.
Guy, what's wrong with you dudes?
Mi niliona mwingine mwenye aliprint passport.
Ah, Pastor Mboro. Mm.
Ulichekiwa mwenye aliprint passport kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa njumu yake.
Zi, sikumcheki.
Yeah.
Mm.
Alafu ikatoka ndani ya kiatu.
Ati anakupraia.
Mm. Oh.
Anakupraia.
Mm.
Unaomba passport, unapata visa ya States no gender embassy you guy.
Mm. Mm.
Hiyo ni akajito.
Yeah. Raya za States ziko hapo.
Sasa hiyo visa inatoka wapi? So hiyo visa inatoka wapi?
Haujui?
Eh?
Ilitoka kwa njumu yake.
Umetoka kwa njumu jo.
Yuga alivua tu hivi akamwambia come get your passport.
Eh. Eh.
Yeah, so kuna hizo nini jo. But kuna hiyo raya jo ijaikam Kenya jo.
Eh. Mm.
Mi kama kuna kitu naweza do ningekuwa na ile like fuck you money.
Mm.
You guys jo ningeenda tu nibonge jo na Pastor Mboro jo.
Mm.
Kwa sasa shida ni tutaweka jo ma posters karibu na zile jonga
Mm. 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 Eh.
The Mboro Convention.
zile za nani?
Eh.
Ndiye za Sakaja za Welcome to Nairobi.
Eh.
After Welcome to Nairobi jo unachikichwa Pastor Mboro coming to Kenya.
Mm.
Alafu unajua Pastor Mboro pia anaweza kuwa like when life fucks you look for Pastor Mboro.
Mboro.
You guys, ila yaje, waga ni raya ya kawaida.
Ah, eh, eh. Eh. Mm.
Alafu ile yake tushai joke juu yake juu ya vile
Mm. Eh, nakumbuka tushia bonga juu ya huyo Pastor Mboro mbaya. Mm.
upenda kama ngodha za mademu. Yo ombea mademu akamna ngodha jo.
Mm. Mm.
Dudes atakagi ngodha zenye. Usikuja na boxer, inakuwa tu mademu.
Mm. Mm.
Pata jo raya
Mm. Mm.
hii naombe hapa.
Kapantis never you guy.
Ina kapunit.
Yeah.
Mm.
Yeah, nina kapuni tu baya.
Eh, serious. Eh, mm.
Yeah, that dude. But I'm doing na do.
Mm.
Hii inakuwaga na do. Yeah, so je inakuwaga na do mbaya.
Hey, nishaicheki waga na roll mbaya sana. Ese mapasta wa huko you guys ikawa hapa.
Kuskula.
Wana roll design moja wazimu jo. Mapoje.
Yeah.
Kwa barabara. Ai, mapoje you guys, si marange.
Oh, posh.
Eh?
Yes, ndio nasikia tu mapoje jo.
Maposhe.
Oh, si, ni poje you guy.
Ni posh you guy.
Oh.
Ati ba poshe, poshe.
Oh.
So chekioni, Pastor Mboro allegedly visited hell and killed Satan.
Eh? Eh. Mm. Mm. Mm.
Yeah, ira yajo, hii waga ichekage, hii ni kwa 2018 jo.
Eh.
So kama mna blame shetani, you are
Mm.
There's no hell you guy.
blaming your own things, you guy.
You guy.
Shetani alidedi jo.
Shetani asha dedi.
Asha deal na.
Yasha dedi jo.
Eh.
Mboro asha deal naye.
Oh.
Mbora shadi naye.
So akina Ezekiel wanakemea shetani mgani?
Yes.
Hata ndo nashindwa jo.
Because kama aliwa shetani.
He's been defeated.
Eh?
Mm.
Eh, ama kuna shetani mwingine wakina Ezekiel.
Yeah.
Si ndio nashindwa jo.
Kumbe dawa ya shetani ilikuwa Mboro all the time.
Na kama umetoka kutujoin saa hizi, the Mboro we are saying is not a verb. No, it's a noun, but it's not a noun for inaitwa nini, like a private part. Hii ni jina ya mtu.
Jina ya mtu.
Huyu ni pasta wetu wa South Africa. Tukiendaga kanisa sisi kama watu wa Iko Nini, tunaendaga kwa kanisa ya Pasta Mboro huko kusini,
Afrika Kusini.
Afrika Kusini. Ndio tuache kusini.
Tuende kusini you
Kusini mwa Afrika.
Yeah, so hii raya ilisemanga jo ilishinda devo. Hizi raya za Afrika ni bamba. Ulikuwa kale ka pasta kalikuwa kamefungwa na kamba jo. Alafu kanavurutwa juu.
Akimaliza
You guy jo.
Kanafika kwa shimo, kanapitisha mikono, kanaendelea.
akimaliza anapanda juu.
Yeah.
You guy manze, lakini waga tunachoma mbaya. Waga tunachoma, na unajua mamadha zetu. Unajua mtu kama mimi, madha siwezi msikiza you guy.
Yeah.
Stories za church. You guy atanikemea mbaya.
Hata mimi mother. Mother juagi.
Siwezi msikiza. Waga anabelieve hizo vitu mbaya. Hizo vitu za pastor alisema mchungaji, mpaka hizo za handkerchief kuwekewa mafuta. Yes, anazibelieve jo.
Hata mother ni the same.
Eh?
Nawezi mblame. Unajua msemaga hawezi blame, like world view yake. Yes, mtu anaweza enda YouTube aangalie atikani.
Alafu yeah.
Unajua kan nephew wa nijo alitokeaga. Nephew wa Benny Hinn alitokeaga akasema hii raya ni mwizi jo. Yeah.
Oh.
Nephew.
Kwa hivyo ni mtu anamjua fiti kabisa.
Msemaga jo hii raya jo. Yeah. Atizo concert za Benny Hinn za majuu waga kuna raya za kuchekwa si. So kuna the actors wale wanafaa kuenda stage, si ndio? Alafu kuna sasa ma security guards. Ilikuwaga the one rule ni usikubali mtu mgonjwa afike kwa stage na mtu crippled. Kujua raya crippled, so manini zimejaa kwa stage, ma wheelchair. Alafu jo raya real crippled pande hapo stage jo. Kuna polio jo kutoka 1980. So je, bado tunashuka na hiyo polio. Ingekuwaga hapo anakubaliwa. Jo, kuna hiyo security hapo jo. Unaomba tu, unaenda tu live, unaomba rudi tu hospitali.
You're too sick for this convention.
Ay, you guy. Kwa
Okay, sikia
This is
hivyo hii ni
hiyo.
not the place.
rahisi ya kawaida.
Ni rahisi ya kawaida jo.
Si hata
Unakamjua you guy na nini hizo ma wheelchair unafukuzwa.
Ai, you guys kuja pale na real kaswende. Ai. Sikia jo hii.
Kakwende.
Hii ndio na whisper jo. Tumia antibiotics.
Ay,
Ijo ulikuwa umeshare pia nini screenshot, eh? There's kuna msee alikuwa anasema ni grandfather yake.
Yeah, this is ni dem jo.
Ni dem.
Alafu ni Patricia Kihoro jo. You guys unajua Patricia Kihoro?
Namjua Patricia Kihoro.
In the year 2012 Patricia alisemaga vile grand budake, si hata budake, grand budake jo alimwambia jo vile alikuwa anatrainiwa jo. Ati kabla Benny Hinn akuje, unatrainiwa ku act crippled you guy.
You guy. Kana kuwaga hivyo?
So nafika pale jo uko tu yuko, Alafu jo anakuambia uko like, mikono imekuwa hivi.
You guy kwanza lazima ukafungue jo ni kama kamekwama for 50 years. You guy lazima kwanza uanze ni kama and then Sara ziko toka toka pepo. You guy raya za Kenya.
Unakaachilia. Yeah.
Wamadha wako hapo mbele. Toka pepo.
So nataka kushout nani, nataka kuput an appeal out there. Kama ushaitwa worked kwa kitu kama hicho, reach out to Iko Nini jo. Let's go. Unajua kila watu wajui, like one of the advantages ya online media ni tunaweza kuambia vitu zile mainstream media itakuambia, si ndio? Itakuambia that hii documentary ilifanywa na CBC. That's China, not China, Canada Broadcasting Corporation ndio ilifanyaga hii investigation ya Benny Hinn.
Benny Hinn, yeah.
Yeah. Yo, so of course akina NTV na akina KTN haziwezi do kitu yote negative juu ya inaitwa juu ya hii story, cause itawaletea shida. Itakuwa like from now henceforth no government advertisement, si ndio?
Yeah.
But sisi jo tuko online jo, si tutakwambia jo hii raia inaitwa Benny Hinn si raia ya kawaida. This is a con man jo. Hii raia at speak.
Kwa hivyo familia yake imekaa mjoo. Kwani haachiagi familia ka kitu?
Jo nikaachiliage.
Eh?
Alafu
Unajua huwezi please everybody.
Eh?
Alafu unajua ukikuwa big, you stop overlooking vitu zingine.
Yeah.
Ukiambiwa na mse kwani atafanya nini? And then you trust family member wako hawezi kulet down.
Oh.
Hey, ili release statement lakini jo.
Sema jo hii raya jo ina try kutumia the Hin name to take it to the next level.
Mm. Mm. Mm.
Hii ni raya ya Canada. Mi niko nafikiri ni raya ya States.
Mm.
Unajua Benny Hinn raya ya Canada, eh.
Ondro ya Canada. Mm. Oh.
Yeah, Canadian.
Majuzi jo imetoa statement jo inatoa zile za aya, imekuwa ikiambia wase watoe $1,000, eh.
Mm.
So ikaambia wase, you can never put a price on prayer.
Mm.
Mm.
Jo, so msiput, jo, of course haimaanishi ulete $5.
Mm.
Mm.
Maisha jo leta 5K jo.
Lakini si ameputa price on prayer you guy.
Kalete. Yeah, yeah, like ati principle yake waga ukitoa ndio ta receive.
Eh. Ama
Give and you shall receive. Saa shida ni yeye jo. Yeye ndio kwa pale juu. Maisha, soft life you get.
Oh.
Si hata Pastor Ng'ang'a alisema mtu ananiombea.
Mm. You guy Pastor Ng'ang'a unajua pia naye zake zinakuanga hivyo.
Mtu aniombea na ananipatia 500.
Mm.
Oh, okay.
Huwezi kama hapo ati na kitu kaa chwani.
Mm.
Oh.
Biashara ati ya sadaka ati kutolewa kwa imefunga macho. You guy ilisha kitambo.
Hiyo raya inaangaliaga.
Nani ametoa 50? Nani huyo ametoa 50 you guy? Raya zinaanza kukuseti.
Alafu andi kwa niambia, who follow Pastor Ng'ang'a on TikTok?
Jo, sasa media. Muanga na mfollow you guy.
Oh, okay.
Amekuwa akilia, inakaa kuna mtu anataka kumtoa kwa hiyo land kwa hapo karibu na Uhuru Highway.
Mm.
Oh, Neno Evangelist.
Mm. Neno Evangelism Center.
Mm.
You guy amekuwa akilia. Anasema nataka nirudi kwa bunduki. Mimi nachukua bunduki tena mimi. Na niliweka bunduki chini 1989.
Yeah.
Yeah.
Oh.
You guy mpaka alitoa zingine. Juzi nimeomba nikasema Mungu usinirudishe kwa bunduki, lakini hii shamba si chini iende.
Yeah.
Apparently mpaka ashaanza kutaja makampu.
Mm.
Mm. Mtu akitaka hii chamba aende Central Bank awaulize vile kulienda.
Haya, hii ni interesting. Hii ilikuwa Gathegi.
Ile ilikuwa Gathegi.
'Cause mimi nishaona nini photo yake fulani,
Mm.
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 alikuwa anauza, alikuwa na kibanda jo.
Mm.
Yeah. So kwa hiyo kibanda ni anasema after dark hours alikuwa na going to the streets.
Jua gana. Mm.
Eh?
Gonna go into the streets you guy.
Give me what you got.
Got guns and
Kira.
Oh.
Mm.
ammunition.
Mpaka ana
Yeah. Yeah, ilikuwa ni hiyo ni August Town.
Yeah.
Oh, okay.
Analia you guy, manzi analia mbaya. Ni kama kuna mtu anataka kumtendea Kiibrania, lakini sisi tunajua kama raia tumeishi hapa Nairobi all our lives. Hiyo ni heri ya Neno Evangelism you guy.
Jo, wachie tu neno jo.
Waachie tu hii raya jo. Mm? Mm.
Ni raha sio ya kawaida,
Mm.
Mm.
lakini kama vile tumesema jo, pia kama ulikuwa uko na magonjwa na ukaombewa na Pastor Ng'ang'a, kwa watu husema asi Pastor Ng'ang'a na Benny Hinn na ukapona, pia uko welcome kuja iko
Mm.
Unaweza tokea you guy.
nini.
Mm.
Mm.
The only thing tuta need ni proof of like kama unasema ulikuwa kiwete,
Mm.
Mm.
you have to see it, has to be evident.
Yeah.
You we live in the digital era.
Mm.
Okay.
Hakuwezi kuwa ati umekuwa kiwete hii time yote, all of a sudden uko digital na huko digital before Sato.
Mm.
Yeah, so yeah, and anyone is invited, si ndio jo?
Yeah.
Tuone hii story.
Sana sana zile wanapenda kutumia ni za masikio. Hiyo inakuanga hot cake kwa mapasta kama Benny Hinn, because unajua masikio you guy.
Hawezi prove, eh?
Ni ngumu waga, ni ngumu kuprove.
Mm.
Juu raia waga inakuja tu, unasikia chochote? I do any. Unasikia chochote? And then inaekelewa mkono. And then niko, oh, ni nini hiyo? Mm. You guy ya masikio waga fani mbaya.
Igaje, shida ni nini? Ila hivi kila hivi. Alafu ifuge masikio hiki bonga shepete.
Ngoma latest.
Tako ila.
Tuni X-ray. Ati unasikia nini ngoma X-ray?
You guy anaanza kusema zile vitu zenye uko sure kabisa hajaisikia, haijui.
Mm. Yeah.
Ati hiyo sauti, hiyo si ni sauti ya Moi, unajua. Ila ya imetoka kusema ati mimi sijaisikia, nimeletwa kuombe.
Yeah. Mm.
So
Inamalizia na hiyo ni maendeleo. Nashindwa ni gani hizi.
jo, ya masikio hata hii ya Benny Hinn niko sure kama kuna raia iliona yote. Raia za masikio hazikosagi. Hizo ndo wanapenda ku
Lakini inaweza kuwa kali ora vile unasema raya iski. Alafu as soon as imeanza kusikia vile raya inasema, tuanze kuichezea gengeton.
Mm. Mm.
Tunasema ni nani? Sikia. Sema juu, hao ni Sailors Gang. You guy. Alafu ni anajua ila,
Mm. Mm.
Asikia kwanza imengoja ile baraza. Bwana yeye. Tuko wewe Ukisikia wala
Eh,
but Benny Hinn amekuwa kichoma.
eh,
Alafu mlisikia vile gava inasema haikulipia hii trip. So Ian, unafikiri nani alilipia hii trip? Gava inasema mapasta ndio alilipia hii trip.
Pastors United walete pastor mwingine.
Yeah.
Ai, zi. Kama kuna watu wanachukiana you guy, ni pastor to pastor. Juu all the time wanaonanga ni kama kondoo wake wanaenda the other side. Eh? Hawezi kuwa ati pastor ati alinini.
Hawawezi, hawawezi kubali, wanachukiana sana kabisa.
Hawezi.
Yeah. So Rapture, huoni kama kulikuwa na hii kiti ya kutoa kiti ya iman KITTY, kulikuwa nao kanini ka kutoa do, alafu mse kama Neno Evangelist wakatoa like milioni kashu.
What? Zi. Ah, zi. Kama mapasta wa Kenya na wangekuwa wamemleta the new crusade, watu wangetoa sadaka. Unajua sio kutoa sadaka.
Yeah, oh, okay.
Raia kutoa sadaka. You guy, mapasta wa Kenya hawawezi kubali mtu atoke church kama hajatoa do. Inakuanga given.
Yeah.
Mpaka siku hizi wanasema tu live.
Yeah. Na si hata mazishi you guy. Unajua mtu akujangi kwa nyumba ya Bwana mkono tupu.
Wangeitisha do mpaka hizo raya zikubali.
Yeah.
Sasa vile niliona hakuna saini ya sadaka, nikajua huyu ni msee amelipwa. Because mapasi hapo ndo mahali wanga wanakulia. Raya zikikuja mahali kama hapo Nyayo, you guy. Juu zile makrusade za kitambo za kina Bonnke.
Yeah.
Hizo Wakenya wa kawaida. Unajua walikuwa wanashikwa na makarao, zilikuwa na makarao.
Oh, okay.
Juu kuna wase walikuwa wanakaa na bag zao. Keraya, juu unajua watu ni wengi.
Yeah.
Ni nini big?
Unatembea tu, si ndio?
Unasikia raia sema hapana. Huyo sio mmoja wetu. You guys rene kile kiondo kwa mgongo.
Kwa sababu nilikuwa nimefikiria jo. Yeah.
Aya.
Kama hii. Si unaenda print tu picha ya Benny Hinn. Alafu unatembea tu katikati ya sasa.
Kapaji. Unadunga tu your badge you guy. Benny Hinn na date.
Unatembea tu katikati ya sejo.
Si unajua ni?
Alafu ni ile na with impunity jo.
Yeah, ni Saturday of
Pita jo mpaka mbele ya Ruto jo na hivi. Toa ndugu, toa dada.
You got a Benny Hinn mwenyewe, you got.
Yeah.
What is that?
Afterwards, yeah, unatafutwa tu.
You guys, nakumbuka kuna moja ya Mwiru iliendaga Uhuru Park.
Oh.
Alirudia hiyo kitu kaa 10 times. Ashas, mkumbuke wako na brew tafadhali. Mkumbuke watu wa sadaka wako na brew. You guy alirudia. Wako na brew tafadhali watu wa sadaka. Hiyo kulikuwa na raya zisizo za kawaida.
Zinakokota.
Raya ziko tolea Mungu ile unatoa.
Yeah. Hawezi blame raya. Mimi nikiona kitu kama hiyo, kwa sababu vile umetoka tu kuisema, nikafikiria like that's such a good way to make money man.
Yeah. Kuna mwenye nishaicheki nini mother fulani. I don't know kama nishaicheki hiyo clip. Kwa ni All Saints, sijui ilikuwa All Saints ama Holy Family. I think ni All Saints.
Yeah.
Unacheka ka offertory basket. Alienda ka design kake you guy. Alafu akakaa huko nyuma. Unajua pale ni mtu anaweka 20K, 30 sijui nini.
Yeah.
Yalidungwa alafu aka exchange na kake, aka keep it moving. Akaeka kake, akaja kakona do kwa bag na akajitoa.
Oh, kwa sababu unajua ufiti si ile kwanza upitishwa tu.
Yeah.
Unaweka unapitisha. Unaweka unapitisha.
So alikuwa anaangalia nini kwa CCTV, anacheki hiyo changing. Chaka chaka.
Yeah, she was doing the Lord's work.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Nishaenda kucount do huko. Tulikuwa Uhuru Park.
All sense.
Yeah, tulikuwa Uhuru Park na Agri, tulikuwa Jamu. Na kucount hapo. Ilikuwa Saturday morning. Ilikuwa almost 600K.
Oh, okay.
Nakwambia about like, yeah, like 17 years back huko.
Na hiyo ni service moja, si ndio?
Do mzuri. Kwanza crusade.
Na si Sunday.
Crusade inakuanga na do.
Hebu niambie Sunday vile anakaokota.
Yeah, hiyo iko Sunday?
Ilikuwa saa 3 asubuhi.
Oh shit. Hiyo Sunday hiyo ni alafu Sunday kuna services ka tatu, si ndio? So try kumagine maybe kila service ni mita 2. So ni mita 6 you guy. Alafu no, ni tax free.
Tax free you guy.
Unaona tu pastor yenyu jua anaingia CMC. Hapo anakutolea zile za have faith and wait for your blessings.
Wait for your blessings.
Hey, you get
Unachikiwe kula moto na pastor. Pastor anakutolea zile za cha mwenzio usilalie mlango wapi.
Pray harder.
Pray harder, you guy.
You guys zilikuwa zinaingiza kuingiza because nakumbuka hii church nakuga hapo Huruma. Hiyo ndio ilikuwa among church za kwanza kuleta makarao. Unakumbuka ile time ya Flying Squad, ile Peugeot. Hiyo ndio ilikuwa among church za kwanza Kuleta ma flying squad hapo nje.
Wachunge do.
Juu sadaka ilikuwa inaenda, you guy. Nakumbuka hata kuna raia ya Githare iliyokokanga hiyo church, lakini alikuwa mwizi. Sasa kuna maalama, you guy. Unajua alitolewa kwa church. Juu alikuja Sunday kiraya ameokoka kwa crusade. You guy aliniambia, kijana unataka nini hapa? Alitolewa nje.
Yeah.
Juu sadaka ilikuwa imesanywa hapo hivyo.
You guy, ni pastor hataki kujua ila imerehabilitate.
Oh, like yeah.
You guy, kulikuwa na flying squad, you guy.
Hakuwa anakubali watu wa nini outreach program ya
Yeah.
Zi.
Sina shindwa jo. Alafu Ian, hapo ni pale mimi natoa zile za Jesus shall come as a thief in the night. It's at night somewhere. It's at night in California.
Yeah.
Kuskani asubuhi Kenya si, but it is what it is bana. Like
But Benhin, wangewacha tu raya zichukue sadaka, lakini Nyayo I think hii ya huu msee kulikuwa na makarao wengi sana yenye sidhani kama kuna raya ingejaribu hiyo stunt.
yeah. Yeah, lakini una try tu. Sasa utadu. Yeah, maisha imekutandika. Mkutumia.
Na unajua
Alafu unajua time ka hiyo unaweza toa like, roho imeniingia. Nikaamua niokote pesa.
Roho amekuambia you guys. Eti, Roho amekuambia you guys.
Yes. Ambia hii nitapelekea pastor. Ngojeni muone vizuri nikipelekea hii. Yeah, kwa pale kulikuwa na kondoo mingi. Kila kondoo ikitoa hata ashu kwa doo mzuri. Na kondoo zitatoa ya ashu.
Yeah.
Utapata kuna kondoo imetoa 10K.
So capacity ni? Capacity waga 60, 30 Gs, eh?
Capacity yenyewe ni 30.
Hey, you guy, Joe.
30,000 people.
Hey.
Yeah. You guy kulikuwa
You guy.
Raya mob.
kumejaa.
Enyewe vile Rapture anasema,
Sahau hii mnaponga juu ya capacity ya huku. Hiyo ilikuwa mpaka kwa ground. Unajua ni capacity ya stands. Hiyo 30K, yeah?
Oh.
Kuna hii part ingine.
Ile arena now.
Yeah.
The pitch. The pitch.
The pitch itself hapo.
Okay.
Kutua hapo tu na Charlene Ruto anamwambia nitakuoa baada ya hii. Maombi si lazima.
Lakini unajua kuna hizo churches zenye pastor anamkanga tu anasema, I think ni za Wakorino, eh? Anasema like niliota Rapcha na Nyawira. Mko kitu moja.
Wakorino wanakuanga za ovyo mbaya.
Alafu mnango tupatie how long before tusikie raya zimetokea. Itakuwa kitu kama the Eldoret Council of Elders. Wako tulimuona Nairobi, sasa tunamhitaji Eldoret. Kwa raya vile ilikuja ikikuwa states ilisema inakuja Kenya for a nationwide healing. Yeah, wherever. Yeah. So the only thing jo ile tunaomba jo ipone jo ni shilingi.
Oh.
Shilingi haiponi jo.
Shilingi haiponi.
Shilingi ni mgonjwa you guy.
Yeah, kwa shilingi imekuwa hapo jo iko na hiki niombeni. Umesikia saizi ati Kenya Power kwa kitu charge in dollars?
Yeah, nimesikia hiyo story. Kwa hivyo inamaanisha unaweza buy token leo so kesho ruabe.
Dolare jo iga. Yeah, kuna dollars. Yeah.
Huh? Because dollar nayo
Kuska dola.
What the hell?
haijulikani.
Wacha dola bado inapiga press ups iga. Yeah. Wacha hii ni ujinga, hii kitu tulifanya majuzi.
That is hiyo ni shocking.
Dola ina do press ups. Alafu sasa try to imagine dola ina do press ups. Kenya Power ni ya gava na Kenya Power inatuambia tununue in dollars. Kenya Power ina try kutuambia nini juu ya shilingi? Kwa sababu walisema shilingi ina get stronger. Si ndio? So tuseme leo ubai na dola, si ndio?
Yeah.
140, si ndio? Kesho ubai na dola, dola iko 120. Nani ame lose, Kenya Power ama wewe?
Yeah, ni sisi.
Yeah, zi Kenya Power ndio ina lose.
Okay, yeah.
So understand, the more shilingi ina get stronger,
Yeah.
Yeah.
Kenya Power ina lose.
Ina lose, yeah.
So kama Kenya Power inataka to buy in dollars, inamaanisha Kenya Power ina expect.
Ipande.
Alafu sisi wote tukianza kubuy dollar, tutaanza kubuy dollar ndio tununue stima. What's going to happen to the shilling? Demand ya dollar itakuwa high, bei ya dollar itaenda juu, si ndio? Alafu shilingi itaenda.
Chini ya.
Chini.
Hizi raha za Kenya zikuwagi serious. Unajua ile like alafu hii ndio the worst thing about Kenya, ile unapataga jo tribe tu ndio inakuingizaga kwa ofisi. Na policy za
Niliona tu hiyo raia imechanganikiwa. Huyo mbigi.
Na Kampala jo na policy zingine zile haziko jo. Yeah, but so tukitoka hapo acha tubonge jo hii story ingine. Na story ni kuna mwizi alijipata taabani. Ira ilikuwa inaiba jo ikaanza kuhepeshwa. Jo ilihepa jo ikajificha kwa choo. Alafu kumbe choo ilikuwa a very unstable structure. Kwa sababu choo za Kenya zitengenezagwe na engineers. Unajua choo inafaa kutengenezwa na a civil engineer. Unajua hivyo? Lazima Kampala abaki amecheck the strength of what.
Yeah.
Hamwezi kuwa na choo ingine ni ambao na kuna kamseka nono in the village. It's a problem.
Eh?
Yeah.
The fat dude inafaa tu kunaambia wewe tumekubali
Eh.
Wewe.
uende kwa kichaka. Inapatiwa tu jembe. Enda kwa kichaka na hii jembe.
Eh.
Yeah.
So nini choo raili ibaki imeanguka kwa choo.
Rock.
Alafu ikaokolewa jo. So nashindwa itaokolewaje? Yeah.
Unatoka kwa shimo alafu unapelekwa shimo la tewa.
Eh? Eh. Ay, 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 serious.
So naonaje Ian? Would you save a dude like that?
Zi you guy. Unatupangwa tu nini? Anatupangwa tu kamba you guy. Ajitoe.
Wa utupi wa kamba?
Yeah, wewe tupiwa kamba.
Alafu raia imejaa mavi hiyo time jo.
Ah. Ah.
Nataka kukaa karibu na raia imejaa mavi.
Hiyo ni serious you guy. Hiyo ni serious lakini si ndiye aliwaita. Because walijuaje ako hapo.
Yes, it's so I'm in a shitty situation.
Si eh? Vile kacho
I did zile za akia.
I'm in a sticky situation.
Alafu ile time ikihepa kuna jamii it can't get shittier than this. Hiyo napata z.
Eh. Juu vile walimshika sababu alikuwa amejificha. Eh. Sababu hizo choo za ocha waga iko mbali. As in iko mbali na place watu wana iko tumita kadhaa.
Yeah.
So kama alikuwa amejificha hizo raya zilisikia chiende aliwaita.
Yeah.
Eh, vile unajua kuna vile pia hizo choo za ocha you guy. Kambao kamekojolewa you guy mpaka kamekuwa weak.
Ama
Yeah.
Eh.
hizo kuna pia choo zingine za ocha nishaienda naona tu shit ndio hiyo guy. So unajua kuna yenye utake you guy, nilienda
Imejaa.
Yeah.
pale nikasikia tu.
Eh.
Yeah, unajua inakuwaga serious.
Tu. Yaani kuangalia you guy nikamulika na torch. You guy nikachekishia tu.
Alafu unajua hapo mikaniraya
Chekishia.
Eh.
Eh?
naweza toka hapo jo nikizusha. Niko Igoro saa ni nini unafanya hii? Unaotengeneza choo. Tengeneza choo. Wanatolewa Waigoro gani?
Eh,
Sasa jiulize ingekuwa ni Josephine amekuja hapa na gunia, nini ingefanyika? Ule mother akaitwa Josephine,
eh, vile.
ule mother alipatiwa kwa gunia ya do. Hamkumbuki hiyo story ya Waigoro?
Oh, ule wa nini wa salon.
Yeah.
Eh, namkumbuka Josephine, Josephine.
Yeah, so unajiuliza hiyo. Sasa Josephine angetoka hapa na gunia imejaa mavi, tengeneza choo. Tuishi vizuri.
Ah, yeah. Ah, ni serious.
So ikanipatia nini? Zile zinaitwa ni flashes of my childhood. Unakumbuka tukiwa in our childhood jo, kuna tandiko na madha yako unaanza kutafuta the safest place jo. Unaweza tandiko ta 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 ta. Utaikuepa kwa budako, kwa budako ni mtiaji. You guy, you have to look for other places.
Yeah.
Saa shida ni uende ujificha kwa neighbor you guy. Hiyo ilikuwa ni shida. Tuseme kwanza ni lunch time, umetandikwa alafu umeenda kwa neighbor. You guy.
Neighbor, kwa neighbor kulikuwa serious you guy. Nakumbuka kuna maboys even up to now. Nikipatana nao mi waambianga, hey, izeni jo for the torture that you went through you guy. Mi nakumbuka nishaivunja nini? Nishaivunja plate. Plate fulani yenye ulikuwa unaambiwa, hii hata nilipata babako nayo. Ilikuwa ni ile ya ugali ikitoka nini kwa jikoni. Si ina slam wangu down you guy. Hiyo plate haikuwa inapasuka na ilikuwa ni ceramic.
Yeah.
Sijui mimi na ufala yangu nilikuwa na do nini. Nikaambiwa na utaangusha hiyo kitu.
Eh.
You guys sisikii. Nikamove sijui nini nikaiangusha ikadunda. Broken in half you guy. Mother alienda tu kuni grab. Hey, exit. You guy nilienda chuo next. Juu sasa ile place tulikuwa tunakaa hatukuwa na relatives around you guy. So hata singejua tinapotelea wapi. Yaani nikajificha kwa kanasari fulani hapo. Giza ndio. Giza ndio lilitoa hapo.
Giza totoro.
Yeah, jo, for hours jo niko missing you guy.
Na hiyo sino, hiyo ni beating na kungoja.
Yeah, jo. Sa nina nakaribia pale gate nini, naangalia kama lights bado ziko. Kupitia mlango wa nyuma sasa nauliza, mother ako aje? Alisema ukikuja uingie tu. I'm walking into a trap you guy. Alafu unajua ufiti ni, unajua mtu huyu uko na njaa you guy. Ukiwa na njaa lazima utadishi.
Yeah.
Alafu anze kusinzia you guy. Niliokotwa.
Ukienda kulala.
Eh.
Hizo aje higa.
Jo, hizo vitu nakumbuka you guy.
Hizo siku ilikuwaga ni trouble jo. So you get
Ilikuwa ni trouble pia mi you guy, kwa kuna time mother shantumaga mafuta ya taa. You guy, tulikuwa tunaendea na kakibuyu kengine ka plastic. Sasa blanda aka kibuyu kalikuwa kamewekelewa kwa makaa. So hiyo makaa imekachoma, Kako na shimo, you guy.
Mm.
Nishatuma mafuta, sijui kama sikumbuki kama ilikuwa 25 bob.
Mm.
Ilikuwa ni ile lazima uende kwa petrol station. Unajua mother alikuwa mstrict.
Mm.
Mm.
Ile usinunue kwa hizi vibanda zingine.
Eh, eh.
Mm.
Enda mpaka kwa petrol station.
Mm. Ati itakuwa mob kushinda hizi zingine.
Itakuwa mob.
Mm.
You guys, nikaenda kwa petrol station.
Mm.
By the time narudi hivi ilikuwa ishamwagika, kibuyu iko empty.
Oh, haukuwa najua kibuyu imetoboka.
Jo, ilikuwa imechomeka hapo hivi imetoboka. Jo, sikuwa namezea jo.
Mm. Mm.
You guy jo. Nilianza tu kujitayarisha tu for beating, you guy.
Haungefikiria zile za I'm not the reason why we are poor.
Eh?
Mm. Eh.
Zi, unajua ile kitu ilifanya tu nijitayarishe, nilikuwa kuna time nilikuwa nimekosea nikaendea madha mwingine.
Mm.
Nikamwenjia, madhe anakuita. Tukaenda naye hivyo ndio nisionwe wo.
Mm.
Na bado nikaonwa wo vile alienda.
Mm. Yeah, yeah.
Wakapiga piga story, tutaonana you guy. Mlango kanarudisha, tutaongea. Acha tuongee kesho kabla.
Eh, ukasikia fridges.
You guy, nikagrabiwa you guy.
Eh.
Na sasa nilikuwa nimejipatia shughuli, niko zile za nasinzia. You guy, nimesinzia.
Eh, walikuwa wanangoja ulale you guy.
Eh.
Nimesinzia. You guy, niliamshwa na bare na hiyo.
Ilikuwa za caught sleeping you guy.
Eh, zile ile ilikuwa zile za nasinzia nikikuwa sa ukaja ulikuwa na waza na oh, okay.
Eh?
So mother alikuwa hakuna kupostpone.
Mm.
Kama kuna beating lazima itatembea.
Yeah.
Mm.
Hata udu nini hiyo you guy.
Yeah, those were the days. 'Cause pia imenikumbusha like tukibonga juu hizi stori za kujiokoa, wajua suchezaga na death. Ile time unaiface uzafanya kitu yote kujiokoa.
Mm.
Juu kaa saizi nacheki mwangaliaga Nairobi University siku hizi, naona raya zimechill sana. 'Cause you guy during zile siku zetu jo, zile siku za, you understand, like the old days, guy mwizi angepatikana vizuri pale university.
Mm. Mm.
Unajua Moi yako ametengeneza hiyo highway vile iko saizi.
Mm.
No.
Mm.
Ungehepa tu ingie tu nini inaitwa police station ujipeane Central jo.
Police station.
Kwa mimi ni mwizi. 'Cause mastudent, you guys, the students were ready to discipline.
Eh. Oh, walikuwa na deal na mategi pia. Ah.
Ungepatikana hiyo vicinity ukiiba, aya, haukuwa na bahati.
Mm.
Ukisema tu comrades power.
Mm.
The next thing unafunga macho uko like, hey. Ukifunga macho uko like, hey, kuna joto huku. You guys are in hell, you guys. Hey, nacheza.
Hiyo area nakumbuka ilikuwa inanukaga tu tear gas.
Mm.
Yeah, ilikuwaga serious.
Ilikuwa inanukaga tu tear gas hiyo area.
Mm.
Yeah.
Mastudo wa sahii naona wako disciplined kabisa.
Ah, wako disciplined. Mm.
Juu mastudo wa kitambo ilikuwa kama sasa niliona juzi ilikuwa na noma ya help na hawajaleta noma.
Yeah, aja hiyo nilishindwa.
Kitambo jo, ilikuwa noma kama hizo you guy kana solviwa kwa streets.
Sisi ile school nani inaitwa Kenya Kwanza government ingerelease two statement from now henceforth school fees will be paid through eCitizen.
Mm.
Angemaliza tu kusema hivi, streets zimejaa hivi. You guy, hiyo time kulikuwaga serious design. Stima iko ikilost kauko kwa njia anywhere next to camp unahepa kabisa uingie kwa dom, 'cause you guy itachukua tu a few minutes. Raya imeishi maisha yake yote ocha bila stima, imetokea iko we can't live like this, we can't live like this.
Mm.
Raya zimetokea.
Eh.
Ilikuwa serious maka Kenya Power alikuwa na make sure University of Nairobi iko sagi stima.
Mm.
Alafu hiyo time nakumbuka by the time si tulikuwa huko, ati bill ya University of Nairobi ya Kenya Power ilikuwa around 4 billion shillings, ile unpaid, si ndio?
Mhm.
Stima iko inakatwa na ile stima ya ile place iko inaongezeka kabisa, 'cause time zetu jo ilikuwa unapata jo raya iko tu pahali iko tu, ai, hii maragwe ya mesa hainifurahishi roho, nikikunywa I get heartburn.
Mm. Yeah. Mm.
Inaenda jo inanunua kale kahita, tuko nanunuaga kahita, yeah, ka coil.
Kale kakona coil eh. Mm.
Ngopata raya jo ina boil beans kwa room. Ili na inapigi
A whole year.
a whole semester hiyo room, I think ni kitu kaa 3 months unalipa 7K, I think kitu kaa hiyo, eh.
Mm. Mm.
Ukiboil beans, okay, don't know how much power beans zako kabla ziive.
Mm. Mm. Yeah.
Unacheza, eh. So ilikuwaga hizo siku hizo raya sema kwanza ati beans stima imeloska, raya ina boil beans.
Najendea mahindi you guy. Eh. Eh. Eh.
Ah, hiyo raya inakuja.
You guy, hiyo ndio time jo Ruto anaamka, you guy.
Eh.
Juu ingekuwa Ruto angekuwa hiyo time, hiyo angekuwa Orezo hiyo around hiyo time. You guy angekuwa anaomba daily jo. Maombi yengi hajaisha.
Mm. Yeah.
Because kampo ya kitambo ilikuwa ni kampo. Mpaka raya za tao, businessmen wa tao. Unajua walikuwa wameshafika mahali wakaanza kuheshimiana na hizo raya.
Yeah.
Kitu kitokea unaona wamefunga tu biz.
Ba.
Raya zilikuwa zinafunga tu biz. Kwanza hiyo area unajua kamposi ni central, alafu ukienda hapo chini kuna Grogan, hiyo area ma raya za kuuza vitu za ndae. Hiyo area you guy watu walikuwa wanajua. Kitu yote tu ikihappen unasikia, tufunge kasi kwanza, unajua, tufunge kasi kwanza. Kitu yote inaweza tokea wakati wowote.
Yeah.
Wanatinga and then wakiona kumetulia tena wanafungua.
Yeah. Na hizo raya ndo zilibadilisha Kenya.
Because watu walikuwa washazoea.
Unajua hiyo like hiyo mang'aya universities. Yeah, that's why hii Gen Z, I don't know how to feel about it, cause wako, they are not confrontational, but that means wataendelea kunyanyaswa. Na chikizi story zote, ati kulikuwa na hiyo story ati saizi ukienda kampo unalipia dishi na eCitizen. Yeah, it makes sense, okay.
I see ni process big eh.
Dishi na eCitizen. Kwa sababu unajua mtu pangaga line. Hiyo ni place ile. Yeye anachukua isha naye lunch hapo.
Tushaikula nini?
Si ndio? Yeah, 'cause dishi ni cheap, so anyone can go.
Ni mesa ama mkwani
Hiyo mess. Uzaenda hapo na ubai dishi.
Ah.
So saizi wamesema jo ni eCitizen. So inamaanisha wacha hata hivyo, ka uko stude na hauna smartphone utadu.
So mtu wa nje hawezi buy. Ah.
Kwa kila mtu ana smartphone. Unapata tu raha imeamua tu kulive dark. Iko like yes. Now all of a sudden you need a smartphone. So itakuwa
Ama Raila aliambiwa asome apate smartphone.
Yeah, kuna ile like raha imetoka poverty ya gwana. Unajua umeangaliana na poverty. Unauliza like, how are you? Like, I've been making love to poverty ever since. Yeah.
Yuge kwanza kama hizo raya zimetoka na huko Northeastern, raya imetoka Samburu. Watu waliuza mpaka ng'ombe ndio ipate fare kukam.
Yeah.
So haina anything. Juu Nairobi University ulikuwa unapata kuna raya zimetoka place zingine za Keraya.
Pia mattress ni kubeba ama?
Mamoyale huko hivyo.
Mattress kwa tunadua aje? I think kwa tuna, I don't know kama tulikuwa tunapata ama tunabeba. I think tulikuwa tuna get. I think kulikuwa na mattress hiyo time. Like memory yangu aga messed up. Lakini kile mimi najua ni during that time ungekuwa mwizi na upatikana ile area, you guy ungejipeana police station. Na ukijipeana pia kukuwa na 100% guarantee uko safe. Because ma students za kuja hapo ziambie hii police station, make sure that ametolewa. Shuke inabidi makarao na kupeana tu wakati, yeah. This is your fate. Yeah, because ni either hiyo ama wa bust tear gas wa bring the whole town to a standstill. So itakuwa ilikuwa serious sana. But saizi niko sure hata stima ikipotea saizi hata hawajaligi. Like wanajua hizi raya ziko TikTok zitaendelea. Alafu pia maybe I think your time pia kitu ya saizi ni stima ikilost unaweza kuwa na power bank na phone. Unacheki? Time yetu stima ikilost tuko kwa darkness.
Yeah. Me lost.
Okay, imepotea.
Na stima iko inaenda for hours you guy.
Yeah.
Enzi ya Moi, you guy. Unajua Moi mimi nilikuwa naona ni kama alikuwa tu anajam. Wakenya wamefurahi sana, kata stima 2 hours you guy, right? Juu wale wasi wa Kenya Power wote walikuwa ni kama mabeshti ama family members. Unajua hizo maparastato Moi alikuwa ameweka tu raya zile juu time ya Moi election time.
Yeah.
You guys, stima ilikuwa inapotea kitu kama 6 hours.
Yeah, si ndio nini?
Unajua hivyo?
Hata saa hii narudi the same. Naona tu at chairman wa board fulani ni Kip nani.
6 hours jo.
Chep nani.
Nakumbuka election ya 1997, you guy. Hiyo ndio ilikuwa election ya kwanza Raila kurun. You guys, stima ilipotea kuanzia morning mpaka jioni. The entire time kura zinachaguliwa na the entire time kura zinahesabiwa na ACK, kulikuwa hakuna nare.
Oh, okay. Those were the days, you guy.
Nakwambia kulikuwa hakuna nare jo. Alafu vile ilirudi, Raila inatangaza.
Wanatangaza ni Rais Moi. Alafu wameshinda na landslide. Unajua that was a
Ashamalizana results zako.
Jo.
landslide, dude. Eh? Hiyo dude ilikuwa landslide, dude. Unaona hiyo?
Yeah. Zikirudi baba ni anashika nare.
Yeah.
Okay.
Oh.
You guys, unajua hiyo ndio time ilikuwa kama election yangu ya kwanza because around hiyo time ndio nilikuwa mimi nimeanza kushika rada, you guy, youth man.
Umeweza kunyitarada.
Nashindwa mbona stima zinapotea saa zile kura zinahesabiwa. Juu unaona mabuda wanazusha kwa mtaa, lakini sielewi ni kwa nini wanazusha.
Yeah.
But sasa vile nilikuja kuelewa story ya elections, you guy, na Moi, nikajua yenyewe hii raya ni serious.
Moi iko anacheka. Moi iko anacheka na hizi nini. Alafu tukitoka hapo of course lazima bado tubonge juu ya athletes kidogo. History ya athletes I think hiyo ndio ilikuwa imekuja sana. Mko mnaambiana nini na hii raia sio ya kawaida?
No, it was even before Kiptum's death.
Yeah.
Rapcha akaniambia, by the way, hii raya ni kama inakimbia race ingine,
Mm.
Mm.
nini, inakimbia race ingine in April.
Mm. Mm.
Akaniuliza kwani hii raya ilichukuaga record? Nikamwambia, ilikuwaga ratified majuzi tu.
Mm.
Mm.
Oh, okay. So tukaanza kubonga in the scenarios of how nini wakale kwa wakale the athletes, vile inakuanga ni pressure kwa wao, cause you know saa hii there's another Kiptum on the way, you got ready to come from the hills
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
na atavunja rekodi ingine.
Mm.
So nilikuwa nasema maybe there's some level of maybe jealousy because everyone is trying to be the best.
Yeah.
Mm.
Ama kuna kuangani vile unasemanga kuna footballer mkali mwenye saa hii anaweza kuwa mkali kuliko Pele
Mm.
Yeah.
na Messi, but it's not discovered yet.
Mm.
Unajua inatakaga agency, sijui nini,
Mm.
Mm.
picking whatever.
Yeah, plus luck pia hapo ndani.
Yeah.
Mm.
Hata luck jo.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
So nani akaniambia ati sometimes hata akiwa jealous ndio anaweza kuitia lunch alafu akuweke ka nini ni performance enhancers
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Mm.
kwa page
Mm.
Some ped.
Ah, you guy
Ndio kuwa
kwa dishi jo.
unaekea.
disqualified, eh?
Ah, you guy unaekewa.
Mm.
Mm. You guy unaekewa.
Mm.
Kwanza wakijua, unajua kuna wale, unajua kila industry haikosagi tu insider.
Mm.
Ile tunajua, walisema atakuja Monday. Mimi nawaambia niko na mtu Holland aliniambia vizuri atakuja Monday.
Mm. Mm.
Hizo raya za kutest. Sa you guy, hiyo Sunday, anti-doping.
Anti-doping.
Hiyo Sunday, raya zinakuwekea kadawa.
Mm.
You guy.
Yeah.
And then Monday morning, hizo raya nasikia zinakujaga ngware. Around 4 ama 5 in the morning. Mm.
Mm.
Hiyo Monday morning ukinyora, you guy unapatikana umetumia madawa.
Yeah.
Mm. Then unakuwa disqualified.
Oh.
Mm.
Yeah, yo ni serious.
Mm.
Alafu I think wewe ndio unatuambiaga hiyo wakale hata wakipiga tizi watakagi mtu akuje anywhere next to their footsteps.
Mm. Mm. Hawatakagi, you guy, hawatakagi. Unajua wakale hiyo mbio ni competitive, you guy.
Mm. Yeah. Ni life changing pia.
So mpaka ni life changing mpaka ka aspect ka unaweza rogwa kashaingia.
Mm. Mm. Yeah.
So akakuwa anatoka teke ati ukam nyuma yake ati ugrab mchanga.
Mm.
Unajua kuna gerezo, you guy.
Yeah.
Raya imekanyaga chini vizuri hapo kwa kisigino umekaa mchanga.
Oh.
Acha tuone hiyo Chicago Marathon ile itakuwa.
Yeah.
You guy, raya inarudi jo.
Mm.
Rudisha hiyo mchanga kwa barabara nimekuwa.
Yeah.
Raya imeshika mchanga.
Mm.
Mali raya imestep imechukua mchanga.
Mm.
Wacha tuone hiyo Chicago Marathon vile itakuwa. You guy. Raya zinaona na wao.
Mm.
Utarudisha mchanga chini ama utarudisha?
Yeah.
Alafu unajua kila familia iko na karao. So hakuna kuita karao.
Eh, ni family dispute.
Hakuna kuita karao. Wewe unaita kuzo, mimi naita kuzo.
Mm.
Kwa hiyo kucha kwanza. Ai, siwezi enda station. Sasa kucha kwanza. Mtu amechukua kisigino yangu ya mchanga.
Eh. So unasema kuna kanini?
Eh?
Kuna tumkale fulani tu naitwa nini, kamchawi kamkale.
Mm. Mm.
Kameitisha enda uniletee vumbi kutoka pale alikuwa anapiga tizi, eh? Oh.
Kuna juu ukiangalia hata akina Kipchoge, si unaona vile waga anakimbia na jeshi kubwa.
Yeah.
Mm.
Mm.
Akosagi jeshi ya mtu kaa tano.
Mm.
Na kuna raya moja nyuma. Mm.
Mm.
Nyanga lili mtu asijaribu kuchukua kisigino. Mtu asiokote mchanga. Paris Marathon inakuja, unajua. Juu manzee huko Iten, you guy.
Mm.
Kila kona ni teke. Kila kona ni teke.
Mm. Mm.
And then unajua wanaoneana pia wivu.
Yeah.
Wanaoneana pia wivu juu
Yeah, because there's a lot of money to be made up, ojo, you guy. Unajua huwezi.
Wanaoneana wivu. Unajua kitu moja sikujua, you guy, ni kuna marathon karibu kwa kila city kwa hii dunia.
Mm.
Na ni wakale tu wanajua.
Mm.
Mpaka huku Afrika. Mm.
Mm.
Ziko mpaka SA. Kuna marathon zinaendelea.
Nilicheki Durban nini?
Mm. Hizo raya ndo zina win bado.
Durban Marathon huka.
Mm.
Mm.
Mm. So unapata kuna kamkale akajafika za Europe. Bado wako hizi za Morocco, country kama Nigeria. Mm.
Mm.
Mi bado nika Abuja marathon. Lakini hiyo Chicago nakwambia nakuja. So raya kama hiyo ukichukulia hiyo mchanga.
Mm.
Hiyo game mnamalizana.
Kwanza nachukua wewe ndio umekuwa swara.
Manze wanazimezea zote.
Mm.
Hakuna unasikia ile raya ilivunja marathon ya Morocco. Unashinda, marathon ya Morocco tena ni gani?
Yeah, wanazijua zote. Mm. Yeah, but ni serious.
Lakini unajua nini drug nini performance enhancer huko ni poverty yuka.
Mm. Mm. Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, poverty inakuwaga nini?
Poverty ni enhancer, you guy.
Inakuinspire.
Ah, nikimbie tu, unaambiwa tu tutakimbia umalize alafu
Ulipwe pesa.
Wow.
ulipwe. Ai.
So umekuwa ukikimbizwa na shida maisha yako yote. Ai. You guys, lakini najua, Raja, mi najua na wewe tukibonga juu ya marathon, we've never been there.
Wow.
Yeah, there's only one marathoner amongst us.
Wow.
Yeah, you guy nitaleta hiyo medal, you guy. I think nitawaletea nionyeshe.
Yeah.
Ushamaliza?
Yeah, kwanga na medal, you guy.
Ushamaliza marathon?
A medal of participation.
2013.
Eh.
2013, yeah. Ilikuwa inaitwa the Kenya Airways Masai Mara Marathon,
Participation.
Eh.
you guy.
Eh.
Nilikuwa nakimbia half. Unajua saa full one inakuanga
42.
42 ya.
42.1. Sasa si tuchapa 21, you guy. Sasa nikifika the 10 kilometer mark, unajua mwili inaenda into autopilot, you guy. Like uchoki, you can't slow, unawezi kimbia past that, you guy. Sasa hapo unatumia all the energy reserved in the body, you guy. Mwili yako haijai endure that kind of nini workout. You guys 17, you guy nini. Kufika pale finish line, niliona mjeshi jo. Niliona mjeshi imetungoja hapo. Nashangaa, ai kwani kuna awards za pia watu wa kuparticipate?
Yeah.
Because pale unajua kuna ile elite group.
Eh.
Hiyo inatokaga teke hata muona nangi tena.
Eh.
Ukiwa huku hivi ukipiga kona huko ama ukikaribia ndio unasikia DJ ashaanza kucheza music, award ceremony imeisha. Nyinyi mnakimbia yuka. But sasa ase wana nini wana receive, I think because of experience, ni medics. Kabla mdedi jo. Pata raya za St John.
So lazima wacheck on, Because unajua ile like you can go into shock.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah. Actually you're in shock na juu. Yeah, because kuoverwork mwili that long. Kuover it's not healthy.
Oh.
You guy tulifika hapo kama tumewekwa drip jo.
Eh. Hey, guys, Jesus.
You guy nilipelekwa kwa tent.
Eh?
Nilipelekwa tent ya first aid. Alafu naangalia.
Sa drip ni ya kurudisha maji kwa mwili.
Yeah, jo.
Like, ah, damn.
You guys unacheki vile watu huchukuliwa na maparamedics like it's a matter of life and death, you guy.
Okay.
Yeah. Hiyo ndio ilikuwa experience yangu.
Oh.
Hii part ya nini nilikuwa nimesahau but nakumbuka.
Yeah.
Sasa ndio tukibonga about, of course there's an athlete who passed. Rest in peace too. Ni Kipkorir,
Kipkorir, eh?
Kipkorir, Charles, yeah.
Masaid za Cameroon.
yeah. Nikakumbuka karibu pia mimi niende jo. Karibu nifike finish line ya maisha.
Because of a marathon. You get ushaenda marathon?
Jo.
Sijaenda marathon but tushaienda games Nyayo. Zile zilikuwa mnakimbia the most raia ilikuwa inakimbia ilikuwa ni hiyo 10,000.
Oh.
Oh, indoor.
Indoors you guy. Na hizo pia raia hupewa glucose.
Oh.
10,000 24 laps.
25 I think.
Hiyo ni glucose gani? Ile yetu ya kitambo dextrosol.
Yeah, ya kitambo.
Iko inakumbuka dextrosol.
Yeah, dextrose, you get.
Naikumbuka?
Naikumbuka you guy. Ile ilikuwa you guy unailamba energy inarudi immediately. So unajua hizi mambio.
You guys, that's poverty.
You guy.
See, immediately.
Immediately you guy. Juu nakumbuka hiyo time tukiendaga Nyayo walikuwa rada ya raya za Githare mbaya. Juu kuna raya zilikuwa ziendi mbio na zinataka glucose.
Yeah.
So leo raya zinakuja kumalizia ndio raya zinajifanya zinamalizia nazo you guy.
Kulikuwa na glucose mbili. Kulikuwa na dextrosol, hiyo ni ya raya za kawaida, iko inauzwa kwa shop, eh?
Yeah.
Kalikuwa ka sachet kadogo hivi.
Kasachet ka 5 bob na kamoja ka 10 bob.
Alafu kulikuwa na south the real glucose. Ile ni ya white kabisa, unaikumbuka?
Yeah.
White.
Unaichapa. Juu ya poverty, you get, nilikuwa naipata, nikiipata.
You guy nikikumbuka you guy,
Racha, nikiipata. Najaga zile za unailamba mpaka katikati ya fingers, unaambia dem, I can lick between the crevices. Ilikuwaga serious mbaya.
Naikumbuka you guy. Naikumbuka tushapigana naye hapo Nyayo mbaya. Tushapigana hiyo glucose mbaya. Mimi nimekimbia, mbona mtaki kunipatia glucose you guy, unaekewa you guy. Unakalamba. You guy no
Kalikuwa kanaekwa kwa mikono.
You guy na.
Hakuwa anapatiwa any whatever.
Zi jo, alafu mkono yenyewe ni chafu jo.
Enyewe. Hiyo time unataka kujua.
Yeah.
Ai, sisi immune system zetu, you get the only thing is a break immune system zetu ni India, because India ni another level.
Yeah.
But hapa Hapa Kenya.
Eh.
Ah, you guys. Hapo napataka tu raia imetoka kwa choo vizuri kabisa, nikachukua jisha.
Hapa tulikuwa tutambui.
Mm.
Ajali. 'Cause hizo siku ilikuwaga siku za Dextrosol.
Eh.
Hizo siku manzee ilikuwa hiyo siku glucose ilikuwa ni kaa product ingine ya maana sana.
Yeah.
Unajua sasa hivi huona ikiuzwa kwa super, ndio kitu you guy. Tulikuwa tunaendaga mpaka Nyayo sababu ya kitu.
Umefanya nikaikumbuka.
Mm.
Ilikuwa kwa mkebe, but ndani ya mkebe iko ndani ya kajuala.
Kuna kajuala, kuna juala.
Kuna juala. You guy jo.
You guys.
And then ile raha yenye inapeana glucose.
Mm. Mm.
You guy ni prefect jo. Anajua watu wanakimbia.
Eh.
Ako wewe hujakimbia, uko nimekimbia.
I've got enough calories.
You guy unawekewa kadogo kama kijiko nusu, unamwambia wacha madharau.
Eh.
Alafu saa hiyo raha yenye imekimbia round 10, you guy hata haiwezi ongea, iko you guy inakosa jo. You guy tumelamba glucose kaa yote jo.
Eh.
Tumemalizia raha mpaka zile zilikuwa zinakimbia.
Hiyo siku niko sure madem walikuwa kwa nini, kwa boarding schools walikuwa najiambia we have very good future husband.
Mm.
Alikuwa no. Those were the days. Kaka Dextrosol tulikuwa tunakaduaje? Kuna time tulikuwa tunakaeka kwa jua ama zi.
Kalikuwa anachanganyishwa na maji.
Mm.
Maji pia.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Ungeka leak alafu enyewe Moi.
Mm. Kuna kingine ndio dynamite.
And then bado kulikuwa na Super Dip. Super Dip.
Juice cola.
Super Dip ilikuwa ya juo, si ndio?
Super Dip ilikuwa, sijui ilikuwa inatengenezwa na nini.
Na juice cola. Eh.
Lakini ilikuwa ya juo.
Sababu kamoja ka sachet kamoja ka 5 shillings kalikuwa kanatoa nini ya 5 liters.
Mm. Mm.
Ile nini ya 5 liters.
Yeah.
Mm.
Na ni juo konk jo.
Kwa sababu mnaambiwa hivyo mpaka uko na body, make sure you put enough water.
Eh.
Kasi utaumwa na tumbo.
Na unajua kitu tulikuwa unaidishiro. Ulikuwa unapata tukilikio kitu. Super deep.
You guys, ilikuwa strong sana.
You guy,
Jo, ilikuwa strong design nyingine tulikuwa tunaiogopa. Juu vile umesema mwafu, tulikuwa tunaambiwa make sure umeweka maji ya kutosha.
Hizo vitu tulikunywa.
Mm.
Ama utakuwa mgonjwa.
Mm.
Msu tunaweka waba.
Unajua kuna time ukaga chini na shindo na hiyo level of poverty, like nini kuina happen, we used to put so much things into our bodies that we don't know what they were. Cause zile disappear tu, inamaanisha hazikuwa healthy. Cause Dextrosol vile ilikuwa popular, iliishaje tu hiyo level?
Mm.
Oh, ili dead kabisa.
Kas usha tafuta Dextrosol kwa nini?
Zi.
I think hata nani tu kuna Dextrosol.
Zi. Dextrosol, dynamite.
Ziliisha hizo product haziko.
Nakwambia unaweza pata kuna
Kuna tuchumvi twingine tulikuwa tunashana sijui aje.
Ziliisha kabisa hizo.
Yeah, utapata pale like ingredients.
Za shilingi ilikuwa inatoka 1 bob.
One bob ya.
Mm.
Pata ingredients za Dextrosol moja ilikuwa the Moi presidency.
Zili.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.